Usingizi. Kwa hivyo nyinyi vijana kunyweni pombe. Gachagua akikutisha nipigie simu nionane na yeye. Wamama wala kupiga pombe, pigeni pombe. Sawa sawa mama. Kwa hivyo mimi na mandugu zangu, mimi nawapenda. Sasa siku zingine, miaka ingine nitakuja kusimama president na nitanyorosha hii nchi kabisa, kwa sababu mimi najitambua, mimi najitambua. Sawa sawa. So mimi nitashukuru kwa kunikaribisha hapa. Watu wengi wanasikianga tu Nuru Okanga, Nuru Okanga. Huyu ndio Nuru Okanga wa TikTok, kajamaa kasilenda kasilimu, lakini kako na mambo kama waya ya stima. Ruto akiona mambo yangu anaenda kukunywa maji warm, kwa sababu nimepea Ruto pressure na tunataka tumsukume, lazima afanye kazi. Asipofanya kazi atoke kwa ofisi.
Vile hafanyi.
Hatuwezi kufa njaa ati Ruto leo amelaunch pikipiki ya stima. Pikipiki ya stima inaweza beba mahindi gunia 90. Inaweza. Alafu maajabu, nimekuja kwa hii barabara, vijana wengi wanasukuma pikipiki, mafuta imeisha. Wewe paki hiyo pikipiki kwa nyumba ama ukojoe ndani, kwa sababu uliambiwa Ruto hawezi fanya kazi, ukaamua Ruto. Watu wengi pia unaona hizi magari, ukifungua hiyo gari huwezi kosa kibui ambayo imewekwa nyuma ya 20 liters ya kununua mafuta. Wanapora Kenya, na mahali tumefika tutaheshimiana. Kwani sisi Waluhya hatuwezi kuwa president?
Kama president.
President lazima akuwe Mkalenjin na Mkikuyu.
Hapana.
Hao wanawake wetu hawazai.
Baraza.
Tangu Kenya ipate uhuru, Mkalenjin na Mkikuyu ndiye amekuwa president.
Hakuna.
Ati mimi nikiongea hivyo nashikwa, kujeni munishike. I'm ready. Raila Odinga angeogopa hii Kenya ingekuwa Kenya. Na lazima tuelezane ukweli. Lazima kabila ingine pia ikuwe president. Si ati Mkalenjin na Mkikuyu. Kalenjin na sisi tumekataa. Nyinyi mnakubali hiyo maneno?
Hapana.
Mnakubali hiyo maneno?
Hapana.
Nione mikono juu wale wamekataa, nione mikono. Nione mikono. Azimio oye!
Oi!
Azimio oye!
Omwami.
Oi!
You are speaking.
Wewe punguza bangi, punguza bangi. Punguza bangi.
Nakwambia bangi na kutanga.
Azimio oye!
Oi!
Azimio ria.
Yeah.
Azimio tibim.
Give
Kwa hivyo mimi nitafungia hapa.
Mtoto ndabina bwera bwana.
Na mimi nawapenda sana.
Don't trust that home.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hivyo mimi nimetumia Ruto ujumbe ya kwamba watu wa Western wamesema pia hao wanataka kuwa president. Na nikimalizia nataka niambie Ruto, wakati wa kampeni, wakati Raila Odinga alikuwa ameenda handshake na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, William Samoei Ruto alitembea hii Kenya na mlikuwa mnasikia akisema ya kwamba kitandawili na Uhuru wamepandisha mafuta.
Finance baraza. Ni branch. Finance baraza. Very necessary.
Leo hii nimeshangaa Ruto anasimama kwa gari juu na Gachagua.
Man the point.
Kwanza Gachagua anasema ati Waarabu ndio wamepandisha mafuta.
Enda kwa msimamo. Hii kibanda yangu.
Kwani wakati wa Uhuru Waarabu hawakukua?
Walikuwa.
Wamezaliwa hii wakati wa Ruto.
Hapana.
Kwani Ruto ametoka juu mbinguni akaanguka chini?
Mimi ni mtu anabina bwera.
Tunataka tuambie Ruto, mimi naambia Ruto, heshimu wa Kenya, heshimu wa Kenya, punguza uchumi, punguza chakula, punguza mafuta.
Mimi nabina bwera. Mbele ya Mungu hawezi nikola control mimi. Peleka Mungu nataka. No to God. Peleka Mungu nataka. Mtu anabina bwera mimi.
Bodaboda wanalia, punguza mafuta. Ruto, punguza mafuta, Ruto, punguza mafuta.
Wapowe! Wengi wape! Hey! Wengi wape!
Haya, tulia.
Hoya hoya!
Nataka niseme hivi.
Ako sawa. Sasa mimi.
Gideon Moi. We, Gideon Moi alikuwa na support Azimio.
Mimi mtu mkubwa, mimi mjoma.
Uhuru Kenyatta alikuwa na support Azimio.
Ombeba na watu yangu.
Bro.
Ah, utashuka chini. Utashuka. Shuka bwana.
Don't touch on my hand.
Shuka basi. Tunaongea mambo ya maana bwana.
Fanya kazi.
Haya, tulia basi.
Ushuka kwa platform.
Haya.
Platform ni yangu. Naongelea kila siku.
Gideon Moi alikuwa na support Azimio.
Natoa hotuba. Anakuwa hapa kila siku zetu. Mama nimetoa hotuba.
Wakati kura imeisha, Uhuru ameingia, Ruto ameingia kwa government.
Nasimamanga pesa jamaa hapa hapa. Natoanga hotuba mimi.
Uhuru Kenyatta amemhangaisha mpaka saa hii Uhuru amehamia Germany.
Patient. Niko na matanga.
Anakaa huko na familia yake.
Wewe nikwambie kitu moja. Niko na matanga chungu sana.
Gideon Moi, Ruto amempea kazi kwa serikali.
Kwa sababu ni mkale mwenzako.
I'm good listening. And then what do you call me?
Nataka niambie Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah na huyu jamaa anakaanga meno kubwa anaitwa Gachagua.
And then huyu
Gachagua, nataka nikwambie ile kitu unafanya Mount Kenya sio kitu mzuri.
sikudanganyi. Anja kasiana. Ini kibanda yangu.
Hamwezi hangaisha Uhuru Kenyatta mpaka nahamia nje kwa sababu nyinyi mko kwa serikali.
Awa aje.
Enough is enough.
Tumechoka.
Enough is enough. Muda amefanya nini?
Enough is enough.
Amechoka.
Muda amechoka.
Amechoka.
Asanteni sana, mimi nawapenda.
Haya.
Wamama kujeni hapa, mimi niwapee chai yangu.